Samueli wa kwanza sura 30 mstari wa 8 na wa 9. Daudi akauliza kwa Bwana. Hey. Daudi alikuwa pia kama kuhani. Kwa vipi Sumbe? Maana alitiwa mafuta kama mfalme, lakini alikuwa kama kuhani. Unajuaje? Kwa sababu alikuwa anavaaga naivera. Naivera ni ya makuhani. Kwa hiyo mwanaume aliyependwa na Mungu alikuwa ni mfalme, lakini pia ni kuhani wa Mungu. Tunaenda sawa? Sasa angalia saa ya vita. Watu wametekwa na yeye amepewa taarifa kama kiongozi wa nchi na pia kama kuhani kwa Mungu. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili, jeshi la pepo wabaya, jeshi la wachawi, jeshi la majini, jeshi la waganga, jeshi la mauti, jeshi la faraka, jeshi la magonjwa, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata. Mungu anamjibu, nawe hukosi, utawapokonya wote. Sema utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakawafikilia kijito cha Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Walioachwa nyuma walifanyaje? Ni kama walikuwa wamepumzika. Twende mpaka mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Twende ule mstari wa 18. Mstari wa 18 na mpaka wa 20. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Mungu aliambia utawapata na utawapokonya. Angalia Mungu anavyothibitisha neno lake. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu. Hawakupotewa na, jiandae, chochote ulichopoteza leo utakirudisha. Mdogo wala mkubwa wala na binti nyara wala chochote walichojitwalia hao, Daudi akavirudisha vyote. Sema akavirudisha vyote. Naye Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema hao ndio nyara za Daudi, leo tutateka nyara za maadui. Siku moja Mungu akamwambia Koreshi Masihi. Nafikiri huyu alikuwa ni mtakatifu sana, hajui kufanya vita vya kiroho. Na wanafikiri watu wa kufanya vita vya kiroho ni wale walioitwa kufanya watu deliverance. Deliverance ni kila moja aliokolewa kwa neema ya Mungu. Unanielewa kitu nasema? Kuna watu ambao wamefungagwa fahamu zao, hawafanyi deliverance, hawafanyi vita vya kiroho, alafu wanakaa tu wanafikiri Mungu atawapigania. Sio huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kuna mtumishi mmoja katika kitabu cha Isaya 45. Ni mtumishi wa Mungu anaitwa Masihi, Koreshi Masihi. Amekaa karibu azeke na umaskini. Vita vikija anasema, Mungu, mimi ni mti wa mafuta wako, nisaidie tu Bwana. Haleluya. Neno linasema wewe ndio tupiganiaye mapigano makuu. Haleluya. Rakabasataraba. Saa ya vita haijalishi ni askofu, ni nabii, ni mtume, ni mshirika, ni mtakatifu. Mungu akikualati juu ya vita vya kiroho, my friend, ndipo ambapo siri yake ni kwamba Mungu anajua kuna vitu umeibiwa, unatakiwa kuvirudisha. Na mwenye kuvirudisha, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Unaomba kwa kufanya vita, kwa sababu saa hiyo Bwana anakuandama, yuko pamoja na wewe. Ndio maana saa tutakapoomba hapa, utaona mbingu itashuka na malaika watapigana vita. Mwingine mwenye kikohozi kitaondoka, mwenye UTI itaondoka, mwenye kifaduro kitaondoka. Alafu huko anaendelea kuomba, na kinapoondoka anga lako linatakasika, vitu vinarudishwa. Haujasoma hata kitabu cha nani? Cha Methali sura ya 6 mstari wa 30. Watu hawamdharau mwivi ikiwa ameiba, lakini akipatikana atarudisha mara ngapi? Atarudisha mara ngapi? Mara 7. Kwa hiyo leo mara 7 tunarudisha vitu walivyoviiba hata kama hujui. Mara 7 tutarudisha mauti zao kwao. Mara 7 tutarudisha faraka kwao. Isaya 45 soma mstari wa kwanza mpaka wa 3 utaona. Haya ndiyo maneno amwambiaye Koreshi masihi wake.
Sio mwenye dhambi, masihi wake. Masihi ni mti wa mafuta, mtumishi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme, kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Mwanaume yule alikuwa malango yamefungwa. Mungu anajiapisha, anasema sasa wewe hujajua, unazubaa zubaa hapa. Sasa natisha mataifa. Leo tutatisha mataifa. Kama passport yako iliruhusu kwenda Amerika, kwenda Australia, kwenda sijui South Sudan, kwenda kuanzisha miradi na ikazuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, tutatisha mataifa ili upate upenyo wa kwenda.